Kama kweli consistency ya kuhakikisha kile unachotaka unakifanya kila siku kwa bidii, kwa weledi, kwa nidhamu, utafikia lengo lako. Ukiangalia historia ya wafanyabiashara wote wakubwa duniani, wote ambaye hakuna ambaye alianza biashara akiwa na bilioni, hakuna. They start from the scratch. Hao wafanyabiashara wote wakubwa walikuwa na wazo, wakaliamini, wakawa na discipline ya kile ambacho wanakifanya. Ni waase vijana ambao wameshiriki kwenye mafunzo haya, nidhamu na kuamini kile unachokifanya kama unaweza na ni cha kwako, ndio msingi wa mafanikio katika kufikia malengo yako. Tuna wajibu wa kuunga mkono jitihada za serikali katika kuondoa changamoto ya ajira. Zanzibar ni kisiwa cha utalii. Fani zote ambazo zimesemwa hapa mmepewa mafunzo zinahitajika kwenye uchumi wa buluu. Hamuna sababu, hasa nyinyi ambao mko kisiwani Pemba, miradi mikubwa ambayo imeanzishwa, ujenzi wa bandari za kimataifa, kwamba sasa boti zitatoka moja kwa moja China kuja Pemba na zimeanza hivyo. Viwanja vya ndege vya kimataifa ambavyo vipo vinahitaji huduma. Tusije tukalegea tukawa wapenzi watazamaji, na ndio maana serikali inatuandaa kipindi hichi. Wakati miradi hii inaandaliwa kuja Pemba na imeanza, tunaandaa workforce, ndio nyinyi. Sio sote tutegemee kama tukaajiriwe pale na ZAA, sio ZEA, ZAA ile airport, yani sote kama tunafanya kazi airport, wako ambao watakuwa technical part watafanya kazi pale, lakini wako ambao tutakuwa tunatoa huduma katika maeneo mbalimbali ya wageni mbalimbali ambao watakuja. Tutakuwa tunauza bidhaa local content. Lengo ya SEBE, lengo ya mafunzo haya ni kuwawezesha nyinyi vijana kuonyesha uwezo wetu, kilicho chetu kwa yoyote ambaye atakuja Zanzibar. Tujibrand Zanzibar kwa chetu. Hivyo mlivyo navyo vinatosha ikiwa tutavisimamia kutubrandi na kukwamuka hapa tulipo.